Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Mkazi wa kijiji cha Lupande kilichopo kata ya Mawengi, wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, Joseph Haule mwenye umri wa miaka 25 amehukumiwa kifungo cha miezi 11 jela ama kulipa faini ya shilingi 300,000 baada ya kukiri kumtolea lugha ya matusi kwa maandishi mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa OCD Deogratius Masawe. Hukumu hiyo imetolewa jana Novemba 16, 2021 katika mahakama ya Mwanzo Mlangali, Ludewa. Imeelezwa kwamba mtuhumiwa huyo aliandika ujumbe wa matusi baada ya mama mkwe wake aitwaye Bedeta Njelekela kutoa malalamiko ya kunyanyaswa kwa mtoto wake ambaye ni mke wa mtuhumiwa huyo katika mkutano wa hadhara uliofanyika tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021 ukiongozwa na OCD huyo pamoja na wawakilishi wa dawati la jinsia kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi na makosa ya jinai mkoa wa Njombe. Baada ya kutolewa kwa malalamiko hayo ya unyanyasaji, Masawe aliagiza Josefu na mkewe Grace Lawrence wafike kituo cha polisi cha Mlangali ili waweze kusikilizwa migogoro yao, ambapo katibu wa kitongoji Makarius Haule alifikisha barua ya wito, lakini alijibiwa na Josefu ya kwamba hawezi kwenda kituoni hapo. Grace ambaye ni mkewe Josefu alifika kituoni huku akiwa na barua ya wito waliopelekewa, ambayo chini yake iliongezewa maandishi yenye matusi kutoka kwa Joseph akisisitiza kwamba haendi kituo cha polisi na OCD hana lolote la kumfanya, yani hamfanyi chochote. Grace aliwaeleza polisi ya kwamba ujumbe huo umeandikwa na mume wake na kumkabidhi ili afikishe kituoni, huku akikiri kupata manyanyaso kutoka kwa mume wake huyo, ambapo jeshi la polisi lilichukua hatua ya kumtafuta mtuhumiwa na kufanikiwa kumkamata jana Novemba 16, 2021, na baada ya kukiri kosa alifikishwa mahakamani moja kwa moja na kuhukumiwa miezi 11 jela ama kulipa faini ya shilingi 300,000.